Pia pale awali, my friend, the opposition politics is the easiest. And I have seen, have you not seen people who were in government, deep, deep in government, people who were making decisions in government. When they left government, all of a sudden they become angels and Mr. Know-it-all, some of them. Wanajua kila kitu. Mimi mwenyewe, I was sharing my experience. Mimi nilikuwa siku moja nimeingia serikali hii ya Dr. William Samoei Ruto, and I found him to be a very easy guy. Hana pressure. Mimi naingia very comfortably, napiga naye story, hakuna pressure. Sasa siku moja nimekuja hapa, mnanijua mimi na mambo yangu, sio? Sina mambo yangu mimi. Mimi lazima nimpige topa na kofia zangu zile lazima nzidunge, sio? So siku nyingine nilivaa kofia nikaingia hapo, nikasalimia Your Excellency. Kwa mtu mmoja acha nikujie juu. Wewe ni waziri, utavaa vipi kofia? Nikamwangalia huyu, vipi huyu? Yaani katika hiyo yote ameona kofia. Yaani nikasema huyu ni deal naye nini? Alafu nikaangalia boss. Sasa siku hiyo niko na boss. Kaangalia president ananiambia tu calm down man. Wachana hii story. And I went home asking myself, so in that room we spoke about many things. We discussed about real issues. Lakini huyu mtu aliona kofia tu. Siku ya pili nikaenda nikamsema leo ndio naenda na ile kofia sasa. Nikatafuta ile yenyewe sasa. Honestly nikaingia na kofia. Lakini the wisdom of the president aliniona kwa mbali na kofia yangu nikija, akasema yule, akatuma mtu mwambie ule waziri avue hiyo kofia, atavaa baadaye. Awache tu ipite. And that tells you kuna watu wanafikiria mambo in a different ways. Some that mean well for the larger community, larger population and the country. Some really is just about them and themselves and their families and the closest people to them. Pia pale awali, my friend, the opposition politics is the easiest.
You are watching Wasos TV.
And I have seen, have you not seen people who were in government, deep, deep in government,